Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limewaasa wafanyabiashara nchini kutotumia fursa ya mfungo wa mwezi wa Ramadhan kupandisha bidhaa, kwani kunaweza kumkosesha anayefanya hivyo baraka za Mwenyezi Mungu katika biashara zake. Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana ametoa wito huo wakati wa utoaji wa vyakula kwa wananchi zaidi ya 1500 wasiojiweza na wenye ulemavu vilivyotolewa kwa ajili ya mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani kutoka taasisi ya Abdul Aid International.
Mwezi wa Ramadhani ni haramu kwa mfanyabiashara kupandisha bei kwa ajili ya kumfanyia ghali yule mwenye kufunga. Ni mwezi wa kufanyia wepesi wafungaji ili waweze kufunga vizuri, waweze kupata futari vizuri, iwe ni sahala kwao kufunga.
Mufti pia ametumia fursa hiyo kuwataka Waislamu wote nchini katika kipindi hiki cha mfungo kuliombea taifa pamoja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wote ili nchi iendelee kudumisha amani, umoja na utulivu.
Lakini kubwa ni kumuombea vile vile Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ya kusimamia nchi hii na kulisimamia taifa na kusimamia maendeleo ya taifa na kusimamia amani na utulivu. Anatakiwa kuombewa Mungu sana, kwa sababu ni haki ya raia kumuombea kiongozi wake dua ili aweze kusimama.
Sheikh Arif Suria, mkurugenzi wa taasisi ya Abdul Aid, amesema lengo la msaada ni kuhakikisha waumini wasiokuwa na uwezo wanasaidiwa ili kutekeleza ibada ya funga.
Kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali, leo tunatoa sadaka hii kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wapatao 1500 wamekuja hapa kama mnavyoona. Tulikuwa tumeandaa kwa ajili ya watu 1000, lakini watu wamekuwa wengi mashallah.
Kubwa kama alivyosisitiza Mheshimiwa Rais, sisi kama viongozi tupambane kuhakikisha tunawasaidia wananchi wetu, na katika huu mfungo ni kwamba kuna wengine wana uwezo, wengine hawana uwezo.
Tunawashukuru sana viongozi wa Abdullah Aid Foundation kwa kututambua kama taasisi ya Kiislamu ya wasiona ambayo ina wafuasi wake wasiona ambao wanastahili kupata msaada huu, na tunaishukuru pia uongozi, tunaushukuru uongozi wa BAKWATA kupitia Mufti kwa kutusapoti kuwepo kwetu hapa leo, na Allah walipe kila laheri.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.